Karibu tena ndugu mtazamaji katika siku hii ya Alhamisi ambapo kichwa cha somo chetu kinaenda kwa kusema sheria kama ahadi ya Mungu kwa ajili yetu. Sheria kama ahadi ya Mungu kwa ajili yetu. Karibu Machibya kwa ombi.
Mungu tunaomba tuongoze tunapojifunza neno lako tena, ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Bila kupoteza muda tunaenda na fungu letu ni Warumi 3 mstari wa 20 hadi 24. Na sheria kama ahadi ya Mungu kwa ajili yetu, tunaenda kuangalia sheria jinsi ambavyo ni tofauti na mtazamo wa kwamba ni amri, lakini tunaiangalia kama ahadi. Hebu tuambie Mwalimu Gwanto, ni kwa namna gani mtazamaji ataelewa sheria kama ahadi ya Mungu kwa ajili yetu?
Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa naongea na mama wangu akawa anasema yani kuna maandiko ya Paulo ambayo yanaweza yakakuchanganya, afu unaweza hivyo au mtu akakuuliza ukashindwa kujitetea kwa sababu wakati huo huwezi ukaelezea na umesahau hilo fungu lingine, yani unakuwa hapo hivi. Na katika hii Warumi 3 mstari wa 20, hebu tuisome. Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu ilivyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Ukisoma haya maneno sijui ni kwa namna gani kuna watu ambao wanaelewa kwamba sheria hapa inakuwa haina umaana tena, lakini kumbe tulishaona kwanza hizi sheria ni ahadi, ni maneno ya maagano na pia ni ushuhuda, na ni vya kutuonyesha jinsi tunavyodhihirisha utii na shukrani kwa Mungu na upendo. Tumeshaona hivyo. Kwa hiyo maneno haya ni ya kutuonyesha kwamba bado tunahitaji neema ya Mungu, kwa sababu kama tulivyo swali tuloacha nalo jana ni kwamba ni kwa kiasi gani tunazishika hizi sheria au amri za amri 10, na pale ambapo tunapungukiwa ndipo neema inakuwa kwetu, kwa sababu sheria hii inatuelekeza kwa Kristo. Kwa hiyo labda nisome neno hapa la Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 3, anasema sikiza e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana. Mpate kuongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo hizi ni ahadi, na hizi ahadi zinatuelekeza kwa Kristo. Asante.
Asante, nashukuru Mwalimu Machibya, karibu. Na utagusia pia kwamba amesema hapo Mwalimu Gwanto kwamba hakuna mwenye mwili. Hebu sasa rudia tena hapo Warumi 3 mstari wa 20, hakuna mwenye mwili
Atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki.
Mtazamaji atatamani kujua kwamba mtu anahesabiwaje haki kwa matendo ya sheria na jinsi gani mtu matendo yasiyo ya sheria yakoje. Kama utaweza kugusia na hiyo kwamba matendo ya sheria na matendo yasiyo ya sheria ya kiimani ya kumwamini Yesu yanatofautiana vipi? Asante, karibu.
Okay, asante. Labda nianzie tuseme nyuma kidogo, alafu nitakuja niunganishe na swali pia. Mungu anapotamka haya maneno 10 ambayo neno kama ambavyo tulikuja tukajifunza, neno ambalo lilitafsiriwa, lililotumika pale limetafsiriwa mahala kadhaa likimaanisha kama ahadi.
Na ninapenda Mama White anakuja pia kuliweka neno hilo hilo ahadi katika maneno mazuri zaidi. Anasema kwamba amri 10 ni ahadi 10, ukisoma katika kitabu hicho cha SDA Bible Commentary volume ya kwanza. Sasa mara nyingi tunaweza tukatazama kama hizi amri kama ni makatazo, kama Mungu anasema usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, kama nini ni makatazo. Lakini napenda baadhi ya tafsiri za Kiingereza ukizisoma inaleta picha hii ya ahadi vizuri zaidi. Mfano inasema you shall not kill. Yani hii unaweza ukaisoma ndio kama ni katazo, lakini unaweza ukatazama pia ni kama ahadi kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa vile mimi nimekukomboa wewe, hautaua. Kwa vile mimi nimekukomboa wewe, hautaiba. Kwa vile mimi kwa hiyo hii ni ahadi ambayo inaonyesha Mungu kwanza ni provider. Anakidhi mahitaji yetu yote, kwa hiyo hatutakuwa na janja janja nyingi, hatutafanya hivyo vitu vingine ambavyo havifai, kuiba, kusema uongo. Hatuna haja ya hayo yote kwa sababu Mungu amefanya nini? Ametukomboa. Lakini kitu kingine, moja kati ya mafungu pamoja na hili ambalo umelisoma ambayo yanachanganya ni pamoja na Warumi sura ya 10 mstari wa 4 ambayo inasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Ndio hilo neno sasa kuhesabiwa haki linakuja hapo kwamba Kristo ni mwisho wa sheria. Kwa hiyo kuna ambao wakilitazama hili fungu wanasema oh, Yesu amekuja, sheria zote ni mwisho, hamna, hatuna haja tena ya sheria. Kumbe ukiangalia neno ambalo analitumia Paulo hapa, mwandishi ametuandikia katika Kiyunani, ni neno moja linaitwaje? Naomba nilitazame hapa. Oh, hajalitaja direct, lakini amefafanua telos, neno telos likimaanisha ndio target, kwamba sheria yote ilikuwa inalenga kwenda kwa nani? Inaonyesha kwa Kristo, kwamba ndio destination, tunaelekea kwa Kristo. Kwa hiyo sheria inawaonyesha watu waende kwa Kristo, Yesu ndiye ambaye anawahesabia haki. Lakini Paulo anasema hakuna ambaye atahesabiwa haki kwa sababu yeye ni mshika sheria sana, ila tunahesabiwa haki kwa sababu tunaenda kwa Kristo. Kristo ndiye ambaye tunahesabiwa haki kwake. Asante.
Asante. Una neno mwalimu?
Mimi ni katika hii Warumi 3 mstari wa 31 anasema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Kuongezea hapo.
Hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Asante ndugu mtazamaji, nadhani umepata kuelewa sheria na uhusiano wa sheria na uhusiano wa na kwamba sheria haikuishia wapi msalabani. Iliendelea. Ni kama tuseme kwamba uko barabarani unaendesha gari ukapigwa mkono na trafiki, ukaambiwa ulikuwa spidi, alafu ukaomba msamaha ukasamehewa. Haimaanishi sasa baada ya kusamehewa uendelee na spidi, kwamba umeruhusiwa sasa uendelee na urudie spidi ile. Kwa hiyo Yesu alitusamehe, ina maana kwamba haimaanishi sasa turudie makosa, hapana. Alitusamehe ina maana tuendelee sasa na utii ule ule ule. Basi karibu kwa ombi Mwalimu Gwanto.
Tuombe. Asante Bwana kwa maneno haya uliosema nasi. Endelea kusema nasi ili tukaweze kuelewa hizi ahadi zako na pia kuzitenda kwa upendo na kwa kutii. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.